I'll put you in front, in front of my melody. You are all that matters. You are all that matters. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Oh, eh, oh. You are all that matters. Oh, eh, oh, eh. You are all that matters. Oh, eh, oh.
Shalom, shalom watazamaji wangu, karibuni tena na tena kwa kipindi chetu cha usiku wa leo ambacho tunakiita The Word. Karibu tena na tena, na ninajua siku yako imekuwa siku njema na Mungu amekupatia siku ya baraka, na najua kwamba usiku wa leo tunaenda kubarikiwa na neno la Bwana ambalo Mungu ametutayarishia. Kwa majina yangu ni Pastor James Kamau na tuko hapa na mtumishi wa Bwana ambaye ametoka mahali hapa tu karibu panaitwa Thika na anaongoza kikundi cha wamama ambacho kinaitwa By Grace Ministry. Ningetaka aweze kuwasalimia na ili pia muweze kumjua zaidi na najua tutabarikiwa. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana Pastor. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina langu ni Pastor Tracy na nimetoka kule Thika, na kama vile Pastor amesema, huwa naongoza kikundi cha wamama ambacho kinaitwa By Grace Women's Group.
Wow, that is very beautiful. Karibuni sana tena watazamaji wangu, na ninajua tunaenda kubarikiwa na neno la Bwana. Na kama nilivyowaahidi siku ya jana kwamba tutakuwa mahali hapa katika station yetu ambayo mnapenda sana inaitwa Massa TV. Tutakuwa hapa kila siku Monday, Wednesday na Friday. Tutakuwa tunakusanyika hapa, tunawaletea neno ambalo litakuwa la baraka katika maisha yenu. Kwa hivyo karibuni tena na tena, na ninajua Mungu anaenda kuwabariki.
Amen.
So siku ya leo ama usiku wa leo tunaenda kuangalia neno kutoka kitabu cha Genesis chapter 15. Genesis chapter 15. Kwa hivyo kama uko na Biblia yako na unaweza chukua Biblia yako na notebook yako uweze kuandika mahali pale Genesis chapter 15 ambayo ndio tutakuwa tunaangalia na mtumishi wa Mungu ili tuweze kuona about the whole story of Abraham. So Pastor Tracy, kuna vile nikisoma the whole story of Abraham chapter 15, inaniambia kwamba nikianza hapo mwanzo, Abraham alikuwa katika mahali alikuwa amefika, he was only complaining. Mungu alikuwa amembariki, lakini alikuwa katika hema ya kucomplain. Can you please uweze kutuelezea ni sababu gani hii ambayo ilikuwa inafanya Abraham aweze kucomplain kwa Mungu?
Amen. Praise the Lord.
Amen.
As we read kutoka chapter 15, tunaona kwamba Abraham had been blessed with everything that he had desired. Lakini there was one aspect of Abraham's life that was still missing. And that is why he went to his God and said, "God, you have already blessed me with so many things, but there is this one part. Will I be inherited by my servant Eliezer of Damascus? Because now I don't even have a child to inherit this wealth. Umenipea mali mingi, lakini nani ata inherit? Hakuna mtoto wa kuinherit hii wealth." That is why Abraham went to the Lord as a human being. I believe Abraham was also a person like one of us. Praise the Lord.
Amen.
So he was saying, even me, there is a place sijafika bado.
Amen.
And he had a right, not because ati Abraham tunamsoma, he was the father Father of faith.
Father of faith.
He also had his own challenges. He also had his own issues zenye zilikuwa zinamsukuma. And we can see here in the word inatuambia his concern was who will inherit this wealth that God has blessed me with.
Okay. Amen. Hallelujah. Who will inherit this wealth that God has blessed me with? Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha kwamba Abraham already alikuwa amebarikiwa na Mungu. Alikuwa amepewa mali mingi sana na Mungu. Lakini kuna kitu kimoja ambacho Kilikuwa bado hakijakamilisha baraka za Bwana.
Kilikuwa kinamsumbua.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Mungu anaweza kubariki na mambo mengi sana. Lakini bado Kuna kitu ambacho hujakamilika, unasikia bado ndani yako kwamba hajakupea.
Haujafika.
Now let me ask you this, Pastor Tracy. Now Abraham had the material blessings.
Yes.
Lakini kuna kitu ambayo maybe can we count watoto kama part of material blessings?
No, it is not part of material blessing. Children are bigger than material.
Children are bigger than material.
Yes. And everybody in this life, what I say, kila mtu ako na examination yake, Pastor. Abraham, that was his examination. For you, you have your own examination. Mwingine ni wealth anataka, mwingine ni mtoto anataka, mwingine ni kitu ingine anataka. So everybody in life, hata wewe mwenye unatutazama pale, there is something that you are trusting God for. Even if you have received this, there is always something else that you are also trusting God. So everybody in life has something. Even the president whom you think he has everything, he also has something he's also trusting God for.
Ah, wow. Umeleta kitu ingine, topic ingine. Na maybe nikuulize, mtumishi wa Mungu.
Yes.
Kwa hivyo ni maana na kwamba kuna vile Mungu hata kupea kila kitu unataka, kwa sababu utafika mahali ufeel ni kama now you have everything.
Yes. Yes. Yes.
So God will make sure he has left a void ili uendelee kumtafuta.
Yeah. Exactly.
Maybe you have, uko na material world, but there is something else bado unatafuta.
Yeah. Yes.
Is that what you are trying to tell me?
Yes, I'm trying to say that.
That is why Abraham had everything, lakini bado kuna kitu ambayo bado hakuwa amepata.
Yeah. That is why some people will admire other people, thinking those people are doing better than us. Those people are better than us. Because umemwona na Range Rover, but he also has his examination.
Kuna exam fulani.
Yes. He has also something he's trusting God for. So kila mtu kuna kitu ambayo huwa Mungu mwenye amekamilika ni yule ameenda mbinguni.
Aha. Wow.
But as long as you are in this world, you will never be 100% umetosheleka.
Wow. Aha. Aha. Wow. Wow. Mtazamaji wangu, I hope bado unabarikiwa.
Amen.
Kuna kitu ambacho Pastor Tracy amesema, as long as you are here in this world, you will never be complete.
Yes. Yes.
Unaweza kuwa uko na kila kitu, lakini bado kuna kitu ambacho utahitaji katika maisha haya. So mtumishi wa Mungu, tunaona kwamba Abraham alikuwa katika hii hema, hema ya kucomplain, hema ya kumake noise, na Mungu alikuja akamtokelezea na akamwambia Abraham, why are you making noise?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na wakaanza kuongea.
Yeah.
Abraham akamwambia, unajua, umenipea kila kitu, lakini bado kuna mtoto sina wa kuinherit
Hujafika pale.
kile ambacho umenipea. Na sasa hebu tuelezee, after that Mungu alimfanyia nini?
After that, Biblia inatuambia kwamba Mungu alimweleza kwamba hapa tukisoma from verse 4, and the Lord said to him, no, your servant will not be your heir.
From verse 4.
Ati huyo mwenye unasema atakuwa your heir, he will not be your heir, for you will have a son. So God akampea promise, akamwambia you will have a son. So the moment we seek God, huwa anatupea promise. And that is why kwa hiyo examination yako, we unapeleka complain yako wapi? Abraham alipelekea Mungu complain yake, lakini watu wengine wanapelekea watu wa dunia ambao hawana suluhisho. Lakini Abraham alipelekea Mungu na yeye Mungu akampatia promise. Yes.
Wow, that is powerful. Kwa hivyo Abraham alipeleka examination yake kwa Mungu na Mungu akampatia promise.
Yes. Yes.
So wakati tunapitia a certain examination, we are supposed to take it before the Lord.
Yes, yes. Yes.
Lakini tusiende kunungunika kwa watu. So, because sometimes, mtumishi wa Mungu, unapata kwamba tunaenda kushare our own personal problems with people.
Yes. Yes.
Then you find that tumeshare our problem, tunapata hata watu wameanza kupeleka maneno yetu huko nje na wanakucheka.
Exactly. Exactly. Na wanakucheka. Wanasema ule hata ukimuona amebarikiwa na ako na gari, ako na hizi mashida, mashida, mashida. Lakini kuna ule Mungu ambaye ametuumba, yeye ndiye anajali watoto wake. Hata hakujali ati Abraham alikuwa na complain. Alimwambia, my son, don't worry. That person, your desire, I will fulfill it. You will have a son. Lakini ujue exam haikuishia hapo, pastor. Bado kuna Kuna process.
Kuna promise. Oh, kuna process.
Yes.
Oh, okay.
Kuna process after the promise. Juu kama ingekuwa ati Mungu anafanyanga pap, si mtoto angekuja hiyo siku?
Angekuja hiyo siku.
Yes. Lakini lazima kuna the next process. Aliambiwa alete seed katika kingdom, alete seed kwa Mungu, ampatie. Tunasoma hapa kwa verse, from verse 7 kuendelea verse 8, akamwambia, "What you will bring into the house of God." Hiyo ndio itakutetea, hiyo ndio itakuwa kama vile tuliongea last week. Hiyo ni unapeleka kitu pale kwa kanisa kama madhabahu, Mungu ameni promise, so this one I'm taking it kama evidence kwamba kuna kitu tumeagree na Mungu. Amen.
Now, okay, you are saying something here, woman of God, kwamba after the promise there is a process.
There is a process.
So the promise will not just be fulfilled automatically.
Yes.
So this process, it can be maybe a long process of waiting on God, ama a short process on waiting on God. Now, let us come to that. Now, nini itakufanya uweze kujua you're in a season whereby maybe you're in a process where you're waiting for long, ama you're going to wait for a short period of time so that the promise that God has promised you will come to pass? Nini inakufanya? Kwa sababu mtumishi wa Mungu, tunaona kwamba watu wameahidiwa na Bwana, alafu unapata baadaye hii period ya kugoja Mungu afulfill kile ambacho amenena juu ya maisha yao, sometimes inakuwa long period, lakini wanakosa kuelewa pengine Mungu amepanga muda ukuwe mrefu. Maybe through this process kuna vitu atataka kujua na atataka kutoa ndani yako ili aweze kukusaidia. So nini inaweza saidia mtazamaji ajue kwamba kwa huu wakati ambao niko katika maybe a long process of waiting on God or a short process of waiting on God? Nini itasaidia mtazamaji aweze kuelewa ako season gani, either long or short?
Ndio ujue kama uko kwa season long ama short, ni ukuwe na relationship na Mungu. Anakunenea ya kwamba bado I'm still coming. Ukijua sauti ya Mungu na ujue Mungu kwamba ameni promise, he will surely do it. It doesn't matter how long. Period kwa Biblia inasema one day before God is like 1,000 years. For you it might look long, lakini for God it is not long. Because there is something anataka kuaccomplish kwa maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
And Biblia inasema mahali kwingine tukisoma hapo mbele in the New Testament, inasema kwamba Abraham by faith against all odds he hoped again.
Against all odds.
Alikuwa anafika mwisho wa hope, ana hope tena. Na Biblia inasema he held on onto the promise ile Mungu alimwambia without wavering in faith. So faith yako ndio itadetermine hata period yenye utaenda. Yeah.
So faith yako ndio itadetermine. So mtazamaji wangu, unaweza kuwa uko pale unamgoja Bwana. Inaweza kuwa kuna shida fulani ama kitu fulani ulikuwa nacho kilikuwa kinakutatiza, ukaomba na Mungu akaachilia neno la promise. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu anasema kwamba imani yako ndio itakayo kukusaidia kujua ni kipindi kigani ambacho uko, either a long process of waiting on God or a short process of waiting on God. But this requires you to have faith. Thank you so much.
And faith is substance of things hoped for, the evidence of things not seen. So wakati uko na faith, you already have like possessed it. That is why Abraham, it was not hard for him to give that sacrifice that he was told to give. Because he was giving it as a thanksgiving for the promise that has already been given.
Wow, you have said something new. Now, the seed after the promise, when we are giving the seed, it should be a thanksgiving offering. Because the promise we have already.
It is also an act, because the Bible says faith without action is dead. So that is an act of faith.
It's an act of faith.
That I believe what you have said.
And also, And I believe also the Bible says that God is not a man that he should lie.
Of course.
So whatever he says will come to pass.
Amen.
So it is you to go and say thank you.
And say thank you. It is an act of faith.
It's an act of faith.
It is an act of faith that you are going to the church, unaenda kwa madhabahu yako, unaenda kwa kanisa yako, because now We give to God through our servants of God, through the men of God that God has placed, because of course God does not come nowadays himself to pick it. We give it through the madhabahu ya Mungu ambayo tunaabudu pale. It is an act of faith saying, "Lord, you have given me a promise. So I'm taking this gift to the church and I'm believing that already I have received," because faith is substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Things hoped for and the evidence of things not seen.
Exactly.
Wow, thank you. Mtazamaji wangu, I hope bado unabarikiwa. Umesema kwamba Mungu akiachilia neno la ahadi, ni wewe uende utoe sadaka ya shukrani.
Yeah, of course.
Wow, that is very good.
Amen.
So tunaona kwamba Abraham aliweza kutoa sadaka yenyewe. Na Mungu kabla atoe sadaka, kuna vile Mungu alimtoa nje ya hema na akamwambia, "Nataka utazame juu." Utazame juu. Na akaona the stars. And he was told that the stars that you see, I will give you descendants wenye wanatoshana those stars. Now what was the meaning of that?
The meaning is that you must first see.
You must first see.
You must, if God has promised you a child, you must first see it with the eyes of your spiritual eyes. Mungu alitaka ndani ya inside him build faith. Amwambie, "First see." Bwana asifiwe.
Amen.
You might love to build a big house, but if you have never seen a big house, how will you build it? You must first see, then you desire, then now you apply faith, and then you will receive that which God has promised you. Ndio maana alimtoa akamwambia, "I know you are doubting, but just go outside and look at those stars. Can you count them? See those stars. That is how I'm going to bring sons to you." Which we are one of those sons. We are part of the sons of Abraham. Yes. So you must see. You must see. After God has promised you that he will bless you with a car, go to the showroom and see.
See it.
See the cars. Go online, Google. If God has promised you, you will build. Start looking for the design and see.
See it.
Even you can download and pin it on your vision board. Now useme, "This is I'm believing God and God has promised me this house." People might see you are crazy. Because Abraham alikuwa anaambia watu, wanamwambia, You must be crazy. You don't even have one. How will you?"
And even the age factor is also a very big problem.
Even the age factor. You look like a mad person.
Like,
You know? God has promised you a big car and you are downloading, unaenda showroom confident with a suit.
Na hata baiskeli hauna.
Na hata huna kazi.
Na hata baiskeli hauna.
Na hata huna kazi. You know? So you first see. Yes.
So you have to see so that you can possess. So whatever you see is what you possess. So that is why God was very careful with this, because maybe aliangalia faith ya Abraham na akaona maybe the faith of this man bado Iko chini.
Saa hii iko chini.
So let me nimtoe nje aweze kuona the stars and he will get an understanding.
He wanted him to build his faith.
His faith and understand what God has prepared for him. Na vile I love God kwa sababu Abraham alipotoka nje, I think if we read the word of God, we see kutoka hapo, did he complain again?
No, he did not complain again. Now he became a man of faith. Now we know him as a father of faith.
He became a man of faith. He believed.
He believed what God had promised him. From there on, it was a matter of faith. There are so many things, mtazamaji wetu, Mungu amekupromise. Kuna mambo mengi Mungu ametupromise, Pastor. But what step of faith are we taking?
Are we taking?
First is to see. Second, take a seed into the church, a gift, and tell God, "This one, Lord, I believe. I don't have much, but what I have, I'm taking as an evidence."
A thanksgiving. And you have said it's a thanksgiving.
Yeah, it's a thanksgiving ahead of your miracle.
Ahead of your miracle.
Exactly.
So you're already, even you're giving, you're acting in faith.
Yes.
You're giving in faith because you're believing God, whatever He has promised you will come to pass.
Yes. Yes.
Oh, wow, that is very good. So you are saying what we see is what we possess.
Yes.
And that is why With our spiritual, not the physical eyes.
With the spiritual eyes. Yes.
That is why if God has promised Us a car. I normally tell people, you cannot tell God you want a car and you're not specific.
Yeah, you don't even know the model.
You don't and even some people even wanaendanga mpaka unapata they don't have even the DL. Na wanaambia Mungu nibariki na gari.
Ama anasema Mungu leta yenye utaleta.
Let
Sasa inakuja KAA.
KAA. So you have to be very specific with what you want. And that is why Abraham, he was also very specific. He told God, You have given me everything, but I don't have a son.
I want a son.
Wow, that is very good. So mtazamaji wangu, nataka ukae tu mahali hapo tunapochukua tu break kidogo. I hope tunaendelea kukubariki. My name is Pastor James Kamau kutoka Temple of Grace Church, and I'm here with a very powerful anointed woman of God. She's
Pastor Tracy Wambui.
Tracy Wambui.
Wanjau.
Yes. We are meeting, we are coming back. So kaa tu hapo hapo, usibanduke na usibadilishe channel. Kaa tu hapo hapo. We are coming back and I'm believing God. You are going to be blessed like never before.
Amen.
God bless you. Shalom, shalom.
Amen.
Amen.
There is nothing you cannot do. Protocol breaker. There is nothing you cannot do. Jehovah overdo.
You are great, yes, you are Holy One. Walked upon the sea, raised the dead.
Because of Jesus, I've got joy overflowing.
Because of Jesus,
Ekwueme, Ekwueme, you are the living God. Oh, there's no one like you.
God of yesterday, God of today, my God of tomorrow, you're still the same.
Nimekuja kugundua ni mbali umenileta, acha Mungu nikusifu.
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. You remain at the same. There is no one like you.
Shalom, shalom my people, karibuni tena na tena. Najua bado tunaendelea kuwa baraka katika maisha yenyu na najua usiku wako umekuwa mwema. So kwa majina yangu kama vile nilivyowaambia ni Pastor James Kamau kutoka kanisa la Temple of Grace Church, na siku ya leo niko na mtumishi wa Mungu. She is very powerful, I tell you the truth. The house is on fire here and she will introduce herself. Yes.
Bwana asifiwe. My name's Pastor Tracy Wambui Wanjau. And I love the Lord, of course.
Amen, amen. Amen.
That one we never leave it behind.
Yeah, we have to.
And I love the Lord as my personal Lord and Savior.
My personal Lord and Savior.
Hata kama mimi ni pastor, I have to say, siku hizi unajua.
Kabisa. Yeah, we have to do that.
Yes.
So karibu tena mtumishi wa Mungu. So nilikuwa nasema kwamba mahali tulipoachia unapata kwamba Abraham already amepewa the word of promise. He has given out his sacrifice and God has already confirmed the sacrifice through the burning pot. Okay?
Yes.
Now after that, now the promise has been spoken. And now the word of promise has been spoken to Abraham that I'm going to give you sons, descendants wengi sana kama nyota.
And he gave him details.
And he gave him details.
Even when after 400 years, watashikwa, then they will be released. You know, God was telling him all the details of the descendants. Yes.
So let us come to that. Now Mungu anasema kwamba nitakupea na wataenda washikwe, wafungwe for 400 years. Then after 400 years They will be released and I will punish the nation That watakuwa wamewaweka katika slavery.
They will be released. Yes.
So God is very detailed.
Yes.
Does that mean that God, come to think of it, tukirudi katika neno la Bwana ambalo linasema our life is predestined. Does that mean kwamba maisha yetu yamepangwa? Kuna vile Mungu amepanga na kila siku tunaishi kulingana na mpango wa Bwana concerning our lives.
Yes. It's very true.
Can
God already has a plan for us. That is why he says, "Before you were formed in your mother's womb, I already knew you." And the days of our lives, God has already numbered them. The only thing is that when you get a relationship with God, you can be able to negotiate with him and tell him, "Lord, maybe there's this way, you can help me this way." And God will listen to you, because hata kuna wakati ukisoma later on, Abraham spoke to God until God was changing his mind about Sodom and Gomorrah. So he was telling him, "No, why can't you wait for a certain number of people before you destroy Sodom?" Anasema, "No, for me, I'm determined to destroy Sodom. I was just informing you because you are my friend." Because God called Abraham his friend. And Abraham was able to convince God until there were 10 people. If there was 10 people found who were righteous in Sodom and Gomorrah, God would not have destroyed Sodom and Gomorrah. But unfortunately, hakukua. So God ended up in destroying. So even Hezekiah, Hezekiah also begged God. He was to die. He was told, "Organize your home."
He was to die, yes.
Lakini Mungu akaenda akalilia Mungu and God changed. I believe, but you remember, the plans God has for us, they are plans for good and not for evil.
And not for evil.
Yeah, plans to prosper us, to give us a hope and a future. The only person that comes to distort these plans of God is the devil, which us sometimes we allow because of dhambi zetu, because sometimes we walk in our own ways, so God leaves us in our own ways. But God has a very perfect, you see, he was saying, hata ukishikwa, utakuwa released na nitapunish waliokushika. So God, the plan of God is always perfect for us. But because sometimes we choose our own way, we don't follow God's plan, then we end up with the devil's plan and unapata kule kumeharibika. So you can always pray even if kuna venye maisha yako inafaa iende, kama maybe ume make mistake na devil amekuja, because when you read about Hezekiah actually, ni venye ali include, alileta marafiki zake pia akawaambia vile Mungu anafanya. So there are things he did that did not please God, na ndio akakuwa hata yeye ataondoka. Na so this time he was able to beg God, "Can you change this plan? And Lord, give me more years." Na kweli Mungu alimpatia more years. Yeah.
Wow, that is very powerful. Now, let us look at it this way now. The promise has already been spoken upon Abraham.
Yes.
Now, let me ask you, woman of God, did the promise come to pass according to the way God had planned about it?
Yes. It came to pass, but it reached somewhere as a human being, Sarah and Abraham, especially Sarah, she started doubting and said, "Hey, I think God did not say. Huh? I think wewe ulisikia mambo zako."
Now you're introducing another character that was not there when God was giving this word of promise to Abraham. Now that is Sarah.
Yeah.
So hebu tuambie nini kiliendelea hapo between now Abraham and Sarah?
Okay. Sarah now felt like she's letting down her husband because time is going, even if there is a promise. Me or myself, I didn't hear. I only heard what my husband said, what God said. So herself, she had not heard directly from God. And so Sarah told Abraham, "Why can't you take my servant?"
Our servant.
Yes. "Why can't you take our servant?"
Hagar now.
Yeah, Hagar. That's when now Ishmael is born, who was not the perfect will of God. I told you there is the perfect will of God and there is our own desire. So when we insist, you see, God allows you, because if he didn't want Ishmael to be born, si angekataza tu Ishmael asizaliwe, wangojea Isaac. But he allowed, let it continue. That is that the way you have chosen, then continue that way. Yeah.
So Ishmael was not the child of the promise.
No, he was not a child of the promise. Even the Bible says, when you go to the New Testament, he was not the son of the promise. The son of the promise is Isaac. And later on, you see, even Abraham had to tell them to go. Yeah.
Now let me ask you, when we read this Bible, inatuambia kwamba ilifika mahali now this promise ambayo Mungu alikuwa ame promise Abraham, and then Sarah suggested that Abraham should sleep with Hagar na wakapata Ishmael. Then kukakuja tug of war between Hagar and Sara, kwa sababu Sara alianza, Hagar alianza kuona now I am the one who is carrying Abraham's child, na akaingiwa na ile pride na akaanza kumwangalia Sara na macho ingi because she was not getting a baby.
Yeah.
Now let me ask you, because she was old and she could not get a baby. Now let me ask you, after nimeona kwamba Sara alichangia kufukuzwa kwa Hagar na Hagar wakafukuzwa wakiwa na Ishmael and they went to the wilderness. Now let me ask you, nini ilifanya Mungu aweze kufungua kisima katika wilderness and this baby was not a baby of the promise?
Because God is a merciful God. You see, God is a merciful God. The promise he had was with him, with Abraham. Hata Ishmael is also now another person. If he built his own relationship now na Mungu angepelekana naye kivyake. Na Biblia inasema God heard the cry of the child. Yeah. God heard ile kilio na ndio maana akafungua maji. God is a merciful God. It doesn't matter kama alikuwa amezaliwa hivi ama hivi. Promise yake na Abraham ni separate, sasa ni promise ingine na Ishmael. Yeah.
Now we can put it this way, maybe according to the way maybe I'm getting it, mtumishi wa Mungu. Now can we say this? Now since Abraham, because if we go back kwa hizo chapter before chapter 13, chapter 14, when God told Abraham that I'm going to bless those who bless you and I'm going to curse those who curse you and you shall be blessed, you shall be called a great nation. Tunaweza sema hivi, Ishmael was a seed of Abraham. And because he was a seed of Abraham, hata kama Abraham alizaa na njia gani, yule mtoto lazima angebarikiwa.
Yeah, alikuwa na baraka yake pia.
Because alitoka ndani ya Abraham.
Yeah, because baba yake alibaki kuwa Abraham.
Na alikuwa amebarikiwa.
Yes. Yes. The only thing is that sasa fulfillment ya God purpose yake juu ya maisha ya Abraham iko inaenda through Ishmael.
Ishmael.
Lakini Ishmael kule alienda pia anasikia alienda akafaulu na ndio tunasikia Islam inatoka that line.
Akasucceed. Inatoka hiyo njia. So kwa hivyo hii inatuelezea na inatuonesha kwamba baraka ambazo Abraham alikuwa ndani yake. Kwa hivyo kuna vile alibariki Ishmael.
Of course, kwa sababu alikuwa his own seed. Unajua huwezi ignore mtoto wako.
Kwa hivyo mtoto maybe let me ask mtumishi wa Mungu.
Hata kama ametoka wapi ama
So vile no child is a mistake.
No. No child is a mistake. And me, I always say children are a blessing from God. It doesn't matter when they were born, how they were born.
Vile wamekuja.
Children are innocent. Whatever happened between the parent na venye walifanyia Mungu, that is between them.
Between them.
Lakini the child remains a blessing in any kind of situation. Yeah, a child is always a blessing.
Wow. Mtazamaji wangu, I hope unabarikiwa. Mtumishi wa Mungu amesema kwamba no child is a mistake.
No.
Unaweza kuwa uko na mtoto kwa nyumba yako, alizaliwa na njia pengine hata wewe haukuipenda. Unapata kwamba ile njia alikuja nayo ni njia pengine haukuipenda. Tumeona kwamba Ishmael alizaliwa na hiyo haikuwa njia ambayo Mungu alikuwa amepanga. Na walipofukuzwa na wakaenda katika jangwani, Mungu hakuacha yule mtoto. Bado alimfuata jangwani na akafungua kisima na ule mtoto hawangekufa wakiwa na mamake. Mungu aliwafuata mpaka pale jangwani. So nataka nikwambie mtazamaji wangu, no child is a mistake. Ukiona mtoto yeyote mahali yuko, vile alizaliwa usiangalie, wacha tu tuweze kupenda kila mtu. Tupende watoto wetu, tusiangalie vile walikuja. Vile walikuja na wenye waliwaleta watakutana na Mungu na watajibu maswali hayo. Lakini huyu mtoto aweze kupendwa, aweze kupewa heshima zake na aweze kulewa na malezi kama ya watoto wale wengine. Okay? So I hope bado tunakubariki.
The only thing, Pastor, in that kind of a situation, they suffered a little.
Yes. They suffered.
Yeah, so utapata maybe the young girls out there wasiseme tunawa encourage waende wapate watoto outside the wedlock.
That's another point. Yeah.
No, we are saying when the child comes tutamreceive na mtoto ni wa baraka. Lakini let us remember this, you will suffer because now you are away from the father. The father figure now is not part of that child.
Is not there. Now, when we come now to the real life,
So ndio unapata hata maji inabidi they beg God sana.
They cried to God a lot.
Yeah, yet the father maybe had tanks.
It was a struggle between God and the mother.
Yeah, awabariki.
Awabariki,
because now the blessing now ile ya baba, now they had moved away from it.
From that covering, from the covering of the father.
So we would encourage Yeah, wakue pale kwa covering ya baba. It is good for ile wasisuffer sana, lakini hata akikuja, mtoto ni wa baraka. Yeah.
Wow. So unajaribu kusema katika maisha ambayo tunaishi ya kisasa, we should not maybe tukisema no child is a mistake, they go out there.
Aseme Pastor Jimmy alisema.
Pastor James alisema no child is a mistake.
No.
So he will still be blessed.
No.
Kwa hivyo kuna hiyo kung'ang'ana kimaisha.
Kuna Kung'ang'ana because now maybe the dad had tanks of water, but now they are not able to access the water. So ukienda huko nje, maybe someone akudanganye and you get a child outside the wedlock, utapata you will suffer with the child alone because the father is not there to help you in some of the bills, some of the things that you will have wanted. Itabidi you work extra, extra, extra hard. But if ikikuja, bado God will not leave you because he still did not leave them. He still made a way for them. Yeah. So Mungu bado, hata kama umepata nyumbani, bado Mungu atakuwa pamoja nawe. Ukimlilia, atatengeneza njia in the desert. Yeah.
Wow, amen. So now what happens? Sasa Hagar is not there. Tumeona kwamba Biblia Hagar ameenda na Ishmael wameenda. Now Abraham ameachwa na Sarah. Now what happened next?
Now,
The promise is yet to be fulfilled.
The Bible tells us in the book of Romans, Romans chapter 4. Yeah, Romans chapter 4.
Romans chapter
Against all hope, Abraham in hope believed and so became the father of many nations, just as he had been said to him. Without weakening in his faith, he faced the fact that his body was as good as dead, since he was about 100 years old, that Sarah's womb was also dead. He did not waver through unbelief. So what they did ni bado kukaa pale na kutrust in God for the promise to come forth. It was ilikuwa inafika mahali hope inafika mwisho. Biblia inasema against all hope he would rise up hope again. So every day ni kuencourage Sarah ashike the vision. Every day ilikuwa na yeye kujikumbusha the promises of God concerning his life, and against all hope tomorrow he would wake up and hope again and hope again and hope again. Unajua hope inafikanga mwisho. Unasikia uko hopeless.
Yeah, wanatumia jina hopeless.
Unafika hope, unagonga ukuta kama hii ukuta, unafika mwisho, but Biblia inasema against all hope he would rise up and hope again. So kila siku ni kujikumbusha the promises of God concerning your life. Inaweza kuwa wewe ni mgonjwa na Mungu amekupromise atakuponya. You take those scriptures that I talk about, because you see what Abraham was given by God was the word. Alipewa neno, akaambiwa, "I'll give you a son." That is neno, that is a word. The same way we know the Bible is the word of God. God is speaking to us through his word. Take the promises concerning what God has promised you and every day remind yourself, every day confess. Kama ni mtoto, enda fanye shopping ya, ni kama unapata mtoto, unaenda huko baby shop, unaangalia baby toys, Baby nappies, baby diaper, and start even writing down, shopping by faith.
Amen.
Kama ni msichana anaamini Mungu ampe ndoa, anaanza kuangalia gowns zina cost pesa ngapi. Kama ni mtu ana believe Mungu for shamba, anza hata kugoogle shamba ina cost aje. Take the promises of God concerning hiyo. Amesema nini kwa neno lake? Amesema none shall lack a mate. By the stripes of Jesus we are healed. Those are the promise. That is now the promise. Those are the promises of God God has given us concerning our life. Anasema you shall eat the good of the land.
Amen.
Eating the good of the land is also driving the good of the land.
Amen.
Is living the good of the land. Those are the promises God. You get the scriptures that talk about your situation, and then you every day you confess and apply them. So Abraham, he did not waver in the promises of God. What God has promised us in his word, we should not waver. Lakini we should be strong in faith every day, feeding ourselves with the right information. Kama kuna mtu kama Sarah, mko naye kwa nyumba na ako na ni doubter, try to encourage her to come on the same level, ndio asilete Hagar.
Try to encourage her. Asikuletee Hagar, because akileta Hagar imani itaisha.
Inakuwa shaken.
Inakuwa shaken. And whatever God has promised, maybe it will be
Na unaona Ishmael anakuja kupigana na Isaac baadaye.
By the way, kuna vita nayo ingine tena inaanza.
ambayo iko hadi leo.
Yeah. Si tunaona Jews wanafight na wale.
Palestine and the Jews.
Yes. Sio ni vita ya Ishmael na Isaac?
Ilianza from the start.
Yeah. So ni vizuri ku hold on to the promise of God until kile ambacho amekupromise kikuwe fulfilled. Let us wait on God. Let us wait on God. Kama amesema atafanya. Na wewe kama neno la Mungu linasema, because this is our evidence. Peleka sadaka yako ya thanksgiving kwa kanisa even if you have not received that thing. Take that seed and tell God, this I give as a thanksgiving seed because I know my answer is coming. Take scriptures yenye inasema that none shall be barren. None shall be barren. Your children shall be full, your quiver shall be full of those children. Chukua neno la Mungu ambalo sasa ndio lina communicate to us directly, kama vile Abraham Mungu alikuwa na communicate to him directly. Yeah.
Wow. Watazamaji wangu, neno hapa limeshuka na najua unabarikiwa mahali ulipo usiku wa leo.
Amen.
So mtumishi wa Mungu, kwa hivyo unataka kusema after Hagar ameondoka na kwa hivyo Sara alikuja akapata mimba akiwa miaka ngapi?
Labda ni confirm exact years, lakini very Because the Bible inatuambia her womb was as good as dead.
But she was already old. As Dead. And Abraham was also as good as dead.
Yeah. There is nothing.
So this was a supernatural power of God at work.
So there is nothing God cannot do.
Amen.
Watu wanaweza kuwa wamemalizana na wewe.
Amen. Amen.
People have written you off.
Amen.
Wanasema you can never be anything. You can never amount to anything. But if you hold on to the promises of God, you will surprise them.
So whatever God promised Abraham at the beginning came to pass.
It came to pass. It came to pass. But if Abraham did not keep in faith, angekufa bila kuona hiyo.
But we can also say this, maybe the journey between the word of promise and the fulfillment of the word ilikuwa na a lot of ups and down.
Course. Iko na Hagar hapo ndani, iko
Through even the Hagar, through the daughter Sarah and all that.
Iko na kutoa mbegu na uoni kama inazaa.
Huoni kama inazaa.
Unauliza, kwani nimeweka kwa unfertile ground?
Unfertile ground. So between the word of promise and the fulfillment of the word, kunakuwa na kupanda na kushuka, kupanda na kushuka. Is that what you're saying?
It's very true, Pastor. What God has promised us, sometimes even things become worse. Because bado huyu alikuwa Abraham anaendelea kuzeeka. So things were looking like they were not even, hakukuwa kuna improve because he was not growing any younger. He was actually becoming even older.
Older.
So it doesn't matter what season it may reach, ama vile watu watasema. Because especially those that are trusting God for maybe womb can tell you the worst thing inakuanga watu. What will people say? Watu, relatives, mother-in-law, when are you bringing the
The kamjukuu.
When mjukuu anakuja lini? Praise the Lord. Kama ni neighbors, huyu inaonekana ako na immorality, or people can fix all those kind of things upon your life. Waseme so many things because uko kwa hiyo waiting period. But Biblia inasema Abraham did not waver.
Waver.
So there are issues that will come to waver your faith.
So we have to be firm and spiritually alert.
firm, stand On the word, on the rock, who is Jesus Christ.
Amen.
And stand on the promises of God that he will surely fulfill.
Amen. Wow. Mtumishi wa Mungu, parting shot.
Amen. Of course, I am grateful for this opportunity to share the word of God. Tunaambia watazamaji wetu, hata kama umemgojea Mungu, he is still on his way coming. Do not give up.
Do not give up.
Take your seed of thanksgiving as an act of faith, because faith without action is also dead. Take the word of God, which are the promises of God. Confess them every day, every day. Take the scriptures concerning your situation. If it is healing you are trusting God for, because we saw Abraham alikuwa amebarikiwa na mali, but he needed a child. So unaweza kuwa na mali, we sio mali. Kama ni mali unataka, ni biashara unataka Mungu abariki, take those scriptures that say that I shall flourish, I shall prosper. And every day declare the promises of God. Encourage yourself. Do not waver in your faith. Now if you have not received Jesus, kindly receive him as your Lord and Savior.
Wow. Kindly receive Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Najua umebarikiwa mtazamaji wangu mahali ulipo.
Pastor Tracy amesema kwamba do not waver. Usikubali imani yako ikatingika hata kidogo. So natumaini tumekuwa wa baraka katika maisha yako. Tumekuja mwisho wa kipindi chetu usiku wa leo, na najua kwamba umebarikiwa. Kwa hivyo kuna paybill iko mahali pale, unaweza tuma sadaka yako, ushike sadaka yako vizuri, uweze kutuma ili uendelee kusupport kipindi hichi, na ninajua Mungu anaenda kukubariki. So Pastor, ungeombea sadaka na uombee pia watu.
Amen.
Na uambie unakutananga lini. Ndio wajue mahali wanaweza kupata.
Okay. Huwa tunakutana Karura Forest once a month for a prayer meeting. As women, tunaombea our families, tunaombea our businesses, tunaombea everything concerning the woman, because you see Sarah venye alikuwa anaangusha Abraham. So ni vizuri women wakuwe na faith pia. So we are going to pray, and I ask you to invite your friend, invite your neighbor to watch this show, because it's going to be of blessing to you.
Show, yes.
Let us pray. Father, we thank you for any person that will give in this show, Lord, to support this program. Bariki mikono yao, bariki kazi yao, bariki kila kitu ambacho kinawahusu. And Lord, also, we want to pray, King of Glory, for any person trusting you for something today. Bwana, wacha aipokee. Kuna ule anakuomba Bwana umpe mtoto, mbariki na mtoto. Ule anakuomba Bwana uweze kumpe kazi, Bwana mkumbuke leo. Kuna ule anakutrust Mungu umfanyie jambo hili ama lingine, Bwana tunaomba uweze kuwakumbuka. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
So kama uko pale na hujaokoka, si uache tuombe pamoja. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu ambazo nimetenda kwa kujua na kutojua. Naandika jina langu kwa kitabu cha uhai. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Kuanzia sasa, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Baba. So ubarikiwe sana mtazamaji wangu.
Amen. Shalom.
Tukutane siku ya kesho, morning devotion, na najua Mungu atatubariki. So ukuwe na usiku mwema, Mungu akulinde, tukutane kesho. Thank you so much. God bless you.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom. Thank you so much.
What would I live for
if I don't have you in my life? What would I gain if you take the Holy Ghost?
What would I become of me if I didn't see your light?
What would have been said of me
if you didn't hold my hand?
Now I've come to realize
that you are all I have.
You are all that matters. You are all that matters. Hey, I'll put you in front, in front of my melody. You are all that matters. I'll make room for two.
I'll make room for two.
You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Is it the house or is it the car? I'll give them all to you. Is it the name or is it the fame? I'm nothing without you. What would have become of me if I didn't see your light? What would have been said of me if you didn't hold my hands? Now I've come to realize that you are all I have. You are all that matters. Hey. I'll put you in front, in front of my melody. You are all that matters. Are there believers in the house tonight? I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Oh, eh, oh. You are all that matters, Jesus.
I wish I could hear you sing it out. Oh, well, oh, well, oh, well.
You are all that matters.
If it matters to you tonight, can you lift up those hands and speak in other tongues and blast in other tongues as you worship the King of Kings and the Lord of Lords, the one who made all things new, the one who made it possible for us to be here today? Jesus. Pili pili pikutukutigana. Can you lift up your hands and begin to speak in other tongues tonight? I wish you can say it. Say things, mystical things to God tonight. Tell him that is all that matters to you. Tell him that silver or gold cannot take his place. Tell him sweet things tonight. I thank God for those who are worshiping. Open up your mouth to Jesus. Open up your mouth and lift up your voice. I want to hear people tonight who are ready to take the name of Jesus. Hey! Ah. As for me and my household, we will serve the Lord. No matter what men bring to me. Oh, Shalabayonamos. Shalamayanamayonamo, Shalamayonama. Sibring krubing rigin duringri mano sembre entonkandiana. Oh, can we begin to have koinonia tonight? Can we begin to have koinonia?